Waendeshaji bodaboda jijini Kisumu wamepinga hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuwatoza ushuru wa shilingi 300 kila mwezi ulioanza mapema mwezi huu. Waendeshaji hao walishutumu bodi ya ukusanyaji ushuru kwa kukosa kuwashirikisha katika uamuzi huo, huku wakitaka muda zaidi kabla ya ushuru huo kutekelezwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya ushuru kaunti ya Kisumu, Dr. Hezron Makobewa, alibaini kuwa usimamizi wa wanabodaboda ulishirikishwa vilivyo na kupunguza ushuru huo kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300 kila mwezi.
Hatuoni kazi ndio maisha inaendelea watu sisi hapa. Customer pia upate moja moja atoi pesa. Na hizo vitu tunafanya machanganyiko hizo ya bura bura hizi. Hatuoni dalili ya kupata pesa naye. Sasa wana serikali arudishe hizo vitu chini.
Ili maendeleo ya county iendelee, lazima wananchi walipe ushuru. So swali langu tu ilikuwa ni moja tu pekee kwa county government ya kwamba in case pikipiki yangu imeharibika, hata kama ni mwezi moja, miezi mbili imekaa chini na tayari pikipiki yangu iko kwa system ya county government, watanisaidia kivipi ili area zangu isikuwe inaongezeka na mimi nimekaa chini sifanyi nini, sifanyi kazi?
Boda boda sector is worth 150 to 180 million shillings to Kisumu County in terms of revenue collection. We think that their efforts to actually do this with us is going to enhance service delivery in terms of ensuring that we've got better roads, we've got medicines in hospitals, and then the governor's bursary scheme can actually also be able to actually help some of their children to go to school.